Nitoe pole, niwapeni pole sana kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini naomba pia mchukue fursa hii pia mupokee salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, Mzee Hasanieli Mrema alikuwa ni mmoja wa vijana walioshiriki tukio la kuchanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar lililofanyika tarehe 26 Aprili katika sherehe za mwaka mmoja wa Muungano zilizofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Aidha, alishiriki katika tukio hilo akiwa na vijana wenziwe wenye umri wa miaka 20 pamoja na wenzake watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Mzee Hassan Omar Mzee, maarufu tukimwita Mzee Hassan Mkele kutoka Zanzibar. Mwingine alikuwa anaitwa Bi Khadija Bas Rashid kutoka Zanzibar na Bi Safaeli Mushi kutoka Tanzania Bara hapo Kilimanjaro. Ndugu yangu viongozi mbalimbali mliokuwepo hapa, ndugu waombolezaji, Ofisi ya Makamu wa Rais inatambua kwa karibu sana kuthamini mchango wake mkubwa katika kudumisha muungano wetu adhimu, hususan kushiriki kwake katika tukio adhimu la kuchanganya udongo wa kuundwa kwa Tanzania, kwa maana kwamba Tanganyika na Zanzibar. Mzee Mrema hakusita wakati wote kueleza uzuri na faida za muungano na kutoa wito kwa Watanzania hususan vijana kuulinda, kuutetea muungano wetu kwa ajili ya maslahi ya vizazi vijavyo. Wakati wote aliomba kuhojiwa na waandishi wa habari na hakusita kufanya hivyo kwa sababu aliamini kwamba ukweli na uwezo na kila kitu kuhusu muungano yeye anafahamu, kwa sababu ni miongoni mwa walioshiriki katika kuiunganisha nchi hii. Tukio la mwisho ambalo mzee wetu Mrema alishiriki ni katika kongamano kubwa la kitaifa la miaka 58 ya muungano lililofanyika Dodoma tarehe 26 Aprili 2022, ambalo liliambatana na uzinduzi wa kitabu cha Muungano, kitabu ambacho miongoni mwa watu ambao waliingiza mawazo yao na kueleza ukweli na uhalisia wa muungano huu ni mzee wetu Mzee Mrema. Kitabu ambacho pia kilieleza chimbuko, misingi, maendeleo. Na katika tukio hili wenzake watatu hawakuweza kushiriki kutokana na changamoto za kiafya. Ndugu waombolezaji, hakika tumeondokewa. Kwanza tumeondokewa na mzalendo kukubali kushiriki kwenye tendo hili la kuiunganisha nchi yetu ikawa taifa moja, taifa ambalo kuna watu wanapiga vita taifa hili lisiendelee kuwa hivi. Ni kitendo kimoja cha uzalendo sana. Lakini mzee alikuwa jasiri na alikuwa yupo tayari kueleza ukweli na uhalisia wa taifa hili, tulipo, tulipotoka na tunapoendelea.